Bwana, inaonekana Sead Ramovic anaweza akaingia na mfumo ambao unaweza ukaweka nje ya mashindano ya Afrika klabu bingwa Al Hilal.
Yeah, to be honest, hii mechi ni ngumu sana. Sead Ramovic ni kocha mpya Young Africans. Inawezekana formation yake ikawa bado haijawa mastered kwenye club.
Ndio.
Mategemeo yangu ni kwamba Young Africans katika mchezo wa leo, kivyovyote vile watakavyopanga kwenye mchezo wa leo, watakwenda kucheza mechi hii kama wanavyokuwa wanacheza mechi zao ambazo zimepita, kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza ndani ya Young Africans. Nategemea kuona kikosi cha Young Africans kikicheza kwenye muundo ule ule wa mechi ambazo zimepita, lakini kadiri siku zinavyoendelea Young Africans watamove kutoka kwenye formation ya Gamondi na matako ya Gamondi alikuwa akicheza, sasa ataanza kuimpact vitu vyake kwenye kikosi cha Young Africans. Nategemea Young Africans watakuwa ni bora zaidi mechi to mechi.
Safi sana.
Yeah.
Sasa DOTTO MAKEYUJI.
Yes.
Young Africans wana matokeo, tunakumbuka wana matokeo mabaya kwenye ligi NBC.
Yes.
Mfululizo wa mechi mbili. Hii inaweza ikawa ni tension mbaya ya kuondoa kwenye mchezo ama inawapa hamasa na kutokana wamepata kochi mpya. Matokeo aliyopata mabovu yanawapelekeaje katika hii mechi ya klabu bingwa?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba unaposoma sport psychology, probably timu ambayo inakuwa na matokeo mazuri inazidi kutengeneza more confidence, lakini timu ambayo inakuwa na matokeo ya kutatanisha kidogo, confidence inashuka, arozo inapanda, wasiwasi wa kupoteza kila mechi unapanda, si ndio?
Ndio.
Tunamwangalia Al Hilal Omdurman katika mechi zake tano hajapoteza, lakini ukija kuangalia kwa Young Africans mechi tano kapoteza mechi mbili. Kwa hiyo probably tunaweza tukawa favor Al Hilal Omdurman kwamba optimo yao ya performance iko juu, kwamba wanakuja tunaenda kufanya kitu kile kile. Kwa maana hiyo sasa kuingia kwa Yanga leo itakuwa ni kutaka kuboresha. Ukitaka kuboresha wasiwasi unakuwa juu sana. Kwa hiyo uwezekano pia wa kufanya vibaya unakuwa uko juu.
Asante sana. Yes. Anasema Young akiingia na kuto kujiamini anaweza akapoteza, lakini inaweza ikampa hamasa ya kufanya vizuri. Je, Al Hilal Omdurman ambaye anaongoza ligi ya Mauritania, ile confidence alionayo ya hali ya juu inaweza ikaathiri vipi matokeo ya mchezo wa leo wa klabu bingwa, Bwana Yoabu?
Cha kwanza Watanzania lazima wajue kuwa Al Hilal Omdurman sio timu ngeni kwenye mashindano ya CAF. Champions League ni sehemu yao ya mashindano all the time. Possibly mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Al Hilal Omdurman wanajua namna ya kucheza mechi za Champions League. Lakini pia Young Africans huwezi kuwaondoa kwenye hiyo race kwamba wataenda kupoteza mchezo. Young Africans pia kwenye mashindano ya CAF wamekuwa na matokeo mazuri. Tunaweza tukaona miaka miwili hapa nyuma wamecheza mwaka wa msimu juzi wamefika finali ya CAF Confederation League.
Ndio.
Wamecheza na robo finali ya CAF Champions League msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns, tena wakatolewa kwa mbinde.
Ndio.
Kwa hiyo hii yote inachagiza namna gani mechi ya leo itakuwa mechi nzuri na mechi ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tutegemee mechi ambayo itakuwa watu waenda kwa vipindi, wengine wanashambulia kwa vipindi, kwa sababu timu zote zinaonekana zinautaka mchezo. Young Africans wamepoteza mechi za ligi mbili, wanataka kurudisha utawala wao ndani ya ligi ya Tanzania. Yaani watu waone kwamba Young Africans sio timu mbovu. Mashabiki wao waendelee kuwa na spirit ya timu yao. Lakini Al Hilal Omdurman wana kitu cha kuendelea kuonesha kwamba wao haya mashindano wanajua zaidi. Yeah.
Asante sana Yoabu, lakini pia DOTTO MAKEYUJI, tunaweza kukutana baadaye kwa baada ya matokeo.
Yes.
Usipotee wala usipotee.
Yeah.
Na matokeo mnaapa kwamba ushindi utaenda kwa nani?
To me probably nitatabiri kwa nani zifuatazo. Moja.